So, hi guys. Kama kawaida niliwaambia nitakuwa nakuwapea kaudaku na sahi. Okay, sahi naenda job. So, kuna hii day moja mimi na brother yangu, so bro alikuwa anapika kaugali. Kuna kawimbo fulani tulikuwa tunaimbanga tukiwa watu wageni wakitembea. Tuko hapo mdoweo, mdoweo weo, mdoweo, mdoweo weo. So mi na mdoweo yangu nimeenda hapo hivyo kwa ka kitchen. Kitchen yetu by then ilikuwa ka kitchen kadogo kama bati hivi. So mi nimeenda hapo kwa kadiro, niko like, bro, nataka ka ugali, si unifinyie, si unajua ile stingo msi akipika unaenda unachotewa kadogo na mwiko alafu unachangamkiwa. So hii day niliwaambia by the tulikuwa very humble. So hii day kaunga kalikuwa kadogo. So bro akapiga hesabu akaona hiki kitu hivi vile kinalialia hapa hata nikikatia hii kaugali haitatosha tena juu tuko wengi, hao wengine wote watakujia. So mimi bro akaniambia ngojea hii iive. Mimi na udoyo yangu nikaanza mdoyo mdoyo, ai, nikaona ameninyima kaugali. Mimi huyo nikamfanyia tu kwa kadirisha mate kwa ugali pa. Manze kama ingekuwa sahi ya corona manze hiyo kasembe si wote tungekuwa infected. Anyways, so bro ni mjanja. Akaniambia ni aje sis, tuende kasahani mi nikuchotee rosa. Mimi huyo nimechangamka, kachumvi na sahani. Rrrr. Kufika kitchen mimi nilipigwa kofi, sikia kupigwa bare iko mdomo ikakaa hivyo, mdomo ikaganda, yani tangu hiyo day nikasare hiyo story.